Dawa inafanya kazi huku na kuendewa. Kuhendo. Jamani.
Tuendelee tu kwa marafiki, lakini kimahusiano tena mimi na wewe ni basi. Na ukiwa na shida yoyote usikose kuniambia, kama ninacho nitakusaidia. Safari njema.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Kilichokufanya kwenda kumwambia Mdingi kwamba mimi nimesaidiwa na Maina kwenda shule ni nini?
Mbona sijamwambia chochote mzee wako mwanangu?
Oh, mimi mzee wangu hajanificha chochote mwanangu. Kaniambia kwamba wewe umeenda kumwambia eti Zungu kasaidiwa eti na Maina kwenda shule. Unazingua.
Mwanangu unanionea, mimi sijaongea chochote na mzee wako mwanangu.
Sema nini mwanangu? Nimefanikiwa kwenda shule na sasa hivi nasoma. Kwa mwanangu tusifuatiliane. Nitakuharibu.
Sema huyo ofisa huyu anang'ang'ania elimu, elimu, elimu kitu gani? Elimu inamsaidia nini? Mzee wake anampambania, yeye anang'ang'ania elimu. Mimi ningepata baba kama yule, mimi ningeng'ang'ana na baba yangu. Elimu yenyewe kwanza haina maana yote kwangu.
Hi! We Nuru. Inakuwaje Nuru umerudi kwenu wakati we mke wa rafiki yangu? We mke wa mtu unarudije hapa? Unaanzaje kuosha vyombo au umekuja kutembea?
Nimeshaachana na ndugu yako.
We. Umeachana na rafiki yangu kivipi yani? Sijakuelewa.
Hamna shemu, ni vijimambo tu.
Ah, ni vijimambo tu. Havina wakela watu, vijimambo tu. Achana navyo. Sikia nikwambie. Mimi mwenyewe hapa nimekuja nina shida zangu. Nimekuja kwa mjomba wako. Mjomba wako anipiga changa la macho. Alafu cha ajabu huyo huyo Chendu ndo alikuwa akinishawishi mimi kuniambia nenda kwa mjomba wake nani? Mjomba wake Nuru atakusaidia. Lakini nimekuja hapa mpaka sasa hivi sioni msaada wowote. Mimi kuna mwanamke wangu nimeachana naye muda si mrefu. Mjomba wako alinipa dawa nikamkaange. Lakini cha ajabu baada ya kumkaanga upande mmoja akatokea mbichi.
Niache lizame jua, giza likiingia, hataikumbuka nuru yangu. Muache aende, ameamua, mapenzi yakiugua, hataikumbuka tiba yangu. Akisema turudiane, nitamrudia, tusameane, nitamsamea. Penzi lirudi rudi, niwe jikiawe magadi, na kwenye baridi anikumbatie.
Yaani kabla sijamaliza kumalizia dawa kukuweka kwenye chungu, mwanamke huyu akaniambia we, kumbe unaniwangia, kumbe we mchawi, kanikataa mazima. Kwa hapa nimekuja kufuata hela yangu 150,000. Sasa kinachonishangaza kama mimi kanielekeza kwa mjomba wako aje kunisaidia, yeye kashindaje kwenda kwa mganga kujisaidia ndoa yake mpaka unaachika? Ah, nakuuliza Nuru, why did you not? Kwa nini? Haya, mjomba wako yupo?
Mjomba hapa hayupo.
Aya.
Ametoka tangia asubuhi.
Anatokaje wakati tiba haijafanyika? Pesa yangu anayo yeye. Na kinachoniuma zaidi kwamba hadi kuku wangu mtetea nilimletea hapa Njachama yule. Aliniambia njoo na kuku Njachama tufanye tiba. Nimemleta Njachama hapa. Kwa mbwembwe zake mara kamzungusha kwenye nyumba na nini, nikasema huyu anamletea mingi tu amtafutie mchele huyu. Na kweli kamtafutia mchele, mimi nimefeli. Nasemaje? Lakini bado hajakuwa tatizo. Kwa sababu yeye kama ana 150,000 yangu, hapa nataka nifanye modification. Modification.
Ya, kizungu waache wazungu wazungumze wenyewe akitulia. Ngozi nyeupe. Sisi weusi tunababashia tu, acha. Modification. Msijui mnaelewa hapo?
Sijakuelewa.
Utaelewa tu. Kaelewa buruda. Tena mzungu yule. Sasa hivi anaongea Kiswahili ninavyokuambia kama Mzalamo.
Ukiwa sasa. Okay, kitu. Kitu gani sasa? Ah. Sasa. Sasa nani kwani? Ah. We nuru. We nuru wangu we. Lilo. We nuru wangu we.
Kaka. Kaka. Kaka.
We nani?
Kaka, leo hii umefikia kipindi paka unaanza kunywa pombe kaka.
Ah.
Anakausha vidonda vya watoto wadogo yule ninavyokuambia, akitia pilitoni, akitia na ile paini unasema gani ni unga nini yule? Unga PPF. Pwa! Vidonda vyote vinakauka mbwe namna hii. Anakwambia akasugue kurutu kwenu huko. Wewe utashindwa kunielewa mie? Utanielewa. Kiufupi iko vipi? Ah, kama mtu kaacha. Kama mtu kaamua kuacha. Sisi wengine mashemeji, tunakula. Kama hataki sisi tunakula. Sisi ndio watu ambao hatuangalii mashemeji. Tunaangalia je, umebadilisha vipi mfumo wako wa kimahusiano? Kwa sababu mwanamke niliyekuwa naye huyo naimwangaikia kwa mjomba wako. Aja, mbaya, sura nyeusi kama kokoto za lelini. Sembuse wewe una udongo wa maka. Kwanza tutakuwa tunapata watoto. Na mwanetu tukimpata tunamuita Chubi. Lazima atakuwa mweupe. Na wewe nakubadilisha jina kuita Leti. Plate Leti, sio Nuru tena. Nuru jina limekaa kama mitishamba.
Sikia nikwambie Shem. Hapa mjomba ametoka. Nadhani uende halafu rudi baadaye. Utamkuta.
Naenda wapi? Sawa sasa mjomba wako hayupo. Mimi na wewe inabidi tuzungumze sasa. Unasemaje hilo swala? Wewe niangalie vizuri. PhD. Na ukinikosa unaweza ukajutia pia. Hata wakati nakuja nyumbani kwenu pale ulivyoolewa na rafiki yangu, si ulikuwa mwenyewe unasema shemeji bwana ukiwepo mimi napenda. Sasa hivi ndo nakuwa karibu na wewe.
Siache.
Ingia ndani. Hebu ingia ndani huko.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Mbona nimeachwa gizani, chochote sioni, nifanye nini mie?
Na usisahau kwamba mimi ni mvuvi. Mvuvi wa samaki, nitakuletea pelege, kogo, nye, kambale, hata wale kumba lolo. Nitakuja na fungu hapa mbwe. Umekosa nini ukiunga na nazi? Maamuzi yako. Kasema kwani nimpelekee shemeji yangu kwenye kibakuli kidogo mchuzi wa nazi, saa mbili mbili usiku, saa 3 usiku, basi hujakosa kitu. Au ukiamua kula na familia yako, family life, kula na familia yako. Unasemaje? Basi ngoja nikupe muda, Fikiria, kaa kwa umakini. Samaki unawakosa hao. Hata ukitaka tenga zima, ukitaka biashara kukaanga samaki, mimi sawa nakwenda bichi kule napambana nao wavuvi wenzangu. Bana shemeji, au sio? Vitu vyote tunavipata nyumbani hivyo. Utaki utashi, utaki kufly. Let's go. Let's go. Ai, baby, ai. Napenda dimpozi zako. Kama Omi.
Yaani huyu ana maneno.
Unajua shemeji, usilolijua sawa na usiku wa kiza. Yaani umefanana sana na marehemu mke wangu. Ndicho kitu ninachong'ang'ania mimi, tukae wote hapa. Usiondoke. Na nisisikie kokote kwenda.
Acha utani wako bwana shemeji. Napenda sana utani kama huo. Kwani ubadiliki?
Nitabadilika vipi?
Shikamoo baba. Mjomba, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Shikamoo baba. Aya.
Kiukweli shemeji, hii tabia sikuridhishwa nayo.
Tabia ipi?
Ina maana mwanao wakati anakusalimia hukumsikia au uliamua kumpuuzia?
Sikumsikia.
Hukumsikia wakati mtoto akakusalimia mara mbili?
Nimekwambia sikumsikia. Unajua shemeji, sikio alizidi kichwa. Na mfamaji haishi kutapatapa. Kuna haja gani ya kupokea salamu yake wakati mtoto aniheshimu mimi babake? Na huu ni mwanzo tu. Na chakula chake siri. Bora nikale kwa mama nitilie.
Eti bila tochi gizani hauwezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima.
Mjomba, chakula tayari.
Eh? Ah, babako amegoma kula.
Kama amegoma njoo ule wewe, atakuwa ameshiba wewe.
Kazi ipo.
Gizani, gizani.
Sasa kwa nini usinipie hela nje mpaka unaniita je ndani?
Tunu, kwani una mashaka gani na mimi? Kila siku ukijaga maeneo ya nyumbani kwangu unaishia nje tu, sio kuingia ndani. Leo nikasema hata acha nimkaribishe ndani aone chumba anachokaa rafiki wa kaka yake. Na ndio maana nimekuita huku. Njoo, shida nini? Njoo pita mpaka hapa ukae chini. Na nimekununulia kijijuisi hiki hapa. Nikasema hiki akija dada yangu kama kumkaribisha mgeni wanasemaga wenyewe. Na nikasema hata kama akija dada yangu atakuwa amekaribika vizuri tu na juisi. Wenzetu kwa mjini wananunuaga masoda na mafriji ndani, lakini mimi sina friji. Nikasema nikinunue kijuisi hiki kwa mapenzi tu ya mdogo wangu amekuja nyumbani. Njoo bana, njoo njoo. Njoo unywe huku juisi kidogo tu utaondoka. Hela ipo, shida nini? Hela ninayo. Dada yangu huyo.
Oh.
Nikasema hata sio vizuri bwana, eh? Hata kakijuisi kidogo hiki, kunywa juisi kidogo mambo yawe sawa.
Amna, wewe nipe tu hiyo hela niwahi nyumbani. Usijue jambo lenyewe la haraka. Nitakunywa siku nyingine.
Nimekukaribisha juisi. Nyumbani kwenu mimi nikijaga pasi nakaga chini nakulaga ugali mimi na kakako. Sasa nashangaa kwangu mimi hata juisi unashindwa kunywa. Au mimi naonekana mloo nikija kwenu nile mimi kwenu tu, alafu wewe kwangu ushindwa hata kunywa hata juisi. Nashindwa kupika kweli. Hakuna sufuria hapa ambalo mimi naweza nikasema bali safi, yote michafu. Jiko lenyewe sometimes kuliwasha na kugazoezi. Lakini juisi unashindwa kunywa juisi mdogo wangu.
Ah, asante, nitakunywa.
Kunywa, kunywa wangu fungulia. Kunywa mama yangu wewe. Umesikia eh? Sikia eh? Kunywa mama. Kunywa na mimi nijisikia kabisa dada yangu kaja kunitembelea nyumbani. Wenzetu mjini anachukua soda sasa nataka kwenye friji, lakini sisi huku hakuna mafriji. Ndio hivyo hivyo unachukua vijuisi vyako vya kudownload kama hivyo haka. Kunywa maliza yote tu hapo hapo. Singa kuchukulia na miogo kanga kule barabarani. Usukumie, uchukutue, uchukutue, uchukutue. Kunywa, kunywa.
Nakunywa.
Kunywa, hela ipo. Yako ile nimeshakuandalia kabisa ipo. Kunywa. Kunywa. Lakini nyumbani salama eh?
Salama. Inanitosha, funga tena.
Inakutosha eh? Ah, sawa. Ah, sawa basi. Ah, umesema shilingi 30,000? Hela yako nikupe. Cheko la kimbea hilo. Mtoto kazimia geto. Nataka nishangae ugoro utie kwenye juisi, mtu asilale. Na kama asingelala ningesema huyu ni Mmasai mwenyewe kabisa wa Arusha kule ndani ndani. Kilaini. Lakini ningesema wewe mimi nakutaka.
Sijui nini mara oh. Naenda kusema kwa kakaangu. Hapa hakuna kusema kwa kakaako wala nini. Nikifanya tendo kenda kusema kakaako kafanya, unaonekana mjinga wewe. Mbuzi kafia getu kwa masela. We. Sasa leo
Yaani mimi sitaki hata kuamini, eh? Kama huu ndio mchezo wa Tunu anaoufanya sasa hivi. Tangu jana tunahangaika, eh? Tunu hajalala hapa nyumbani. Kwa hiyo wakati mimi sipo, huu ndio mchezo unaoendelea, si ndio?
Baba, hii ndo mara yake ya kwanza.
Mara kwanza kitu gani? Eh? Mara kwanza kitu gani? Kama mara kwanza, eh? Mbona jana na wewe umeshindwa kuniambia kwamba hii ndio mara ya kwanza? Tunazunguka tena unataja mara twende huku, mara twende huku, maana kuna vitu wewe unavijua. Wakati mimi nahangaika kuwatafutieni hela, nakaa huko maporini kukata magogo, kuchoma mkaa ili nyinyi mpate riziki. Leo hii huku nyumbani ninachohangaika ndo ujinga unavyoendelea. Na inawezekana wewe una ujinga wako, ila leo nimegundua ya Tunu, si ndio?
Baba, mbona unanipa lawama ambazo mimi sihusiki?
Sasa wewe usichoelewa ni nini? Usichoelewa ni nini wakati dada yako analala nje? Unataka kuniambia mpaka sasa hivi hujaelewa? Hujaelewa kinachotusumbua sisi? Hujaelewa kinachotuzungusha? Hujaelewa kilichotuzurulisha jana usiku kucha mpaka unafika leo? Bado tu leo unataka kuniambia wewe akili yako sasa ni bogus, si ndio? Ni bogus.
Sawa. Mimi labda nikamwangalia kwa rafiki yake mmoja hivi. Naweza nikamkuta kule.
Sasa kumbe unajua. Unajua Tunu anapoenda huko kwa rafiki yake huyo bwana yake sasa. Ukamwangalie na kama hajapatikana apalike hapa. Apata lika. Sio kulika tu, hata kukalika kwa amani. Hata yani hawezi kukalika kwa amani wakati mwanangu Tunu anafanya uasherati. Nimemwacha askari nasema uje medali atamlinda dada yake. Kumbe ndio mpumbavu, ndio bogazi, ndio chenga. Unavumilia ujinga? Unavumilia ujinga? Fata huyo mjinga mwenzio. Mpumbavu wewe.
Mbona niko hapa muda huu? Alafu niko mtupu. Na nguo zangu mbona umenivua?
Ni kweli Tunu, lakini kitu ambacho haukifahamu, mimi nakupenda sana tangu muda. Nikanashindwa kukutongoza kwa sababu ni mdogo wa rafiki yangu. Sasa nikasema mfano utakuja ukanikataa, mimi nitajisikiaje aibu? Nikaona nitumie njia mbadala tu, nikaamua kuweka ugoro kwenye juisi na ikawa kilaini kabisa. Usiku nikajifia deda we. Lakini kikubwa ni kwamba mimi nakupenda tu.
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Samahani Zena kwa kukatia usingizi wako asubuhi asubuhi.
Bila samahani.
Okay. Zena, hivi jana Tunu amelala hapa?
Jana? Kwa siku ya jana sijamuona kabisa Tunu. Kuna tatizo?
Zena, Tunu jana hajalala nyumbani. Na mimi kwa haraka haraka nikajua atakuwa amelala hapa. Sasa sijui atakuwa yuko wapi.
Hapana, mi kwangu hajalala, na angelala ningekwambia.
Basi sawa, nimekuelewa. Mi wacha nimtafute, ila kama itatokea atakuja hapa mwambie namtafuta kaka yake.
Sawa.
Ila tu nilikuwa nashindwa kukwambia kwa sababu nilikuwa nahofia ukinikataa ingeniuma sana. Ndio maana nikaamua kutumia njia hiyo ya kukuwekea ugoro kwenye juisi, na mwenyewe hujaruka, hujatoboa. Kwa hiyo tusameane sana. Ila tu ile hela uliyosema nikugee, Nikasema basi ukiamka asubuhi nikugee. Hii hapa.
Toka nje nivae mie.
Eti nipishe nivae. Sasa najificha nini hapo?
Chumvi. Chumvi.
Eti bila tochi gizani hawezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hawezi pima. Jua kesho yako ipo gizani, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani. Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeachwa gizani?